Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mheshimiwa Nabii Pendaeli John anamshukuru Mungu kwa uponyaji wa kaka yake.
Uponyaji wa kaka yake. You are welcome.
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu kakangu alikuwa anaumwa, anasumbuliwa mara kwa mara. Ikafika mahali tukadhani labda atakuwa sijui ana tatizo gani, lakini alikuwa na kifua. Basi akaugua, tukampeleka hospitali mara ya kwanza wakampima. Tulishangaa maana huyo daktari alisema mwangalieni huyu mtu maana hatujamuelewa damu yake. Wakampima mara ya pili. Daktari akasema huyu ameathirika. Mimi nikaumia, nikasema simwambii mtu yoyote na nibaki siri yangu. Nikamwambia dada yangu ambaye yuko Dar es Salaam ameokoka. Tukawa tunaomba. Tumekaa nikaa sina amani, nimekata tamaa. Nikaa naambia Mungu, sasa mbona sisi wenyewe tumebaki ni yatima tena tunaendelea kupungua? Itakuwaje Mungu? Nikaa ninaumia, nikija kanisa sina amani. Tumekaa siku hiyo, nikaja ile Jumapili iliyopita mtumishi akisema watu wachukue nani kwa ajili ya partner. Nikatoka kanisa hapa mbele nikachukua ile moja, nikamwambia Mungu, mimi naomba umponye kama kweli unaponya watu na najua unaponya. Na mimi nachukua hii hapa kwa imani, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake. Ikiwezekana Mungu atukienda Jumapili ijayo, Jumatatu ijayo kanisani nani hospitali, tukirudi nikute ni mzima. Nikafanya kitu kama vile yani na
Makofi na vigelegele kwanza kwa Bwana Yesu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Ongeza makofi ya furaha.
nikamwambia Mungu tukiwa hapa mbele, Mungu si unajua sisi tuko wachache, nikamkumbusha tena tumeshabaki wanne, akiondoka tena na huyu watatu, Mungu yani itakuwa haina maana, ni mdogo kwanza. Tukarudi nyumbani kweli ile Jumapili akawa amezidiwa, maana alikuwa naye ni mbishi hata kwenda kanisani hospitali. Akaumwa akakohoa sana usiku akatapika damu. Jumapili mimi nilienda naye kanisani nani hospitali kabla sije kanisani. Asubuhi saa 2 tuko Mount Meru akapimwa. Yaani nimekaa tunajua kabisa ni mgonjwa. Tumeingia pale kweli akapimwa. Sasa tumefika kule kwa daktari yule wanayani, sasa tukichukue dawa zile za TB. Tunashangaa eti daktari anamwambia kaka kaa hapa nikupime na HIV ili tuunganishe na majibu yaende kule chini. Yule mama akachukua vipimo akaanza kumpima, akasema subirini. Sasa ndo natetemeka hapo mpaka jasho linatoka, sema Mungu ndo yale majibu yanakuja sasa. Huyu atayapokeaje? Na yeye anatoa macho naona ana raha. Tumekaa tu na yeye hivi kidogo, yule mama akarudi. Mwanangu, ujitunze sana sawa kijana, na ukipata mke umlete tumpime, wewe damu yako ni salama.
Yeah.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu.
Piga vigelegele.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe, makofi ya furaha kwa Bwana Yesu.
Come on somebody. Mpe Bwana vigelegele vya shangwe. Oh. Akaambiwa yuko safi.
Kaambia wewe ni mzima, damu yako ni salama. Na kwa mara kwanza akanyanyua mikono juu hivi akasema asante Mungu umeniponya. Nikamwambia yaani nikabaki natetemeka sana, nashindwa kuelewa huyu anaje tena virusi na kati tuliambiwa nao. Ikabidi nipigie dada yangu yule dada ambaye ameokoka, nikamwambia mbona nisielewi ni vitu gani vimetokea. Lakini nakumbuka Jumapili nienda kanisani nikamwomba Mungu kaponye maana bado ni mdogo. Dada yangu akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia ana virusi vya ukimwi ni mzima. Kakaangu naye nampigia ambaye naye alikuwa anajua hizo taarifa. Na yeye anatetemeka kula sasa ana nini? Naambia ana ukimwi, ni mzima, wamempima na lazima siku hizi wafiche hospitali. Kama unao unaambiwa kweli ili uweze kujinani kunani kukubaliana ile hali.
Jesus.
Basi tukarudi nyumbani, anashukuru Mungu, akaniambia nikipata nguvu tutaenda wote kanisani. Sasa nikamwambia Mungu je, nikakushukuru kwa ajili ya hilo.
Hallelujah. Wait, just wait a moment. Huyu kaka yako alipimwa kabisa, alikuwa na virusi vya ukimwi.
Ndio alipimwa Kaloleni mara ya kwanza.
Akaambiwa ana virusi vya HIV.
Ndio mara ya pili wakampima tena Kaloleni, maana kuna kipindi alitapika tena damu. Hapo Mount Meru wakamwambia hivyo hivyo.
Kwamba ana virusi.
Ndio.
Sikilizeni, amepimwa mara mbili, amehakikishiwa ana virusi vya HIV.
Ndio Kaloleni na pale Mount Meru.
Kwa hiyo ile Jumapili nilipokuwepo hapa naitisha ile mambo ya partners, huo ukajitokeza.
Ndio nikachukua na mimi kadi yangu.
Alafu kamwambia Bwana, hii naichukua kwa niaba ya kakaangu ambaye ana ukimwi.
Ndio nikamwambia Mungu ikiwezekana tukirudi, maana si alianza kuumwa kukohoa. Tukirudi ikiwezekana tukirudi ile Jumaa ngapi kumpima tena kifua. Ambiwe hana maambukizi yoyote.
Hallelujah.
Sasa tukashangaa, yani mpaka sasa hivi bado tunaendelea kushangaa kwamba hivi ni nini kilitokea.
Kwa hiyo amepona, alipo baada ya maombi yale ameenda amethibitishwa kwamba ni mzima.
Ni mzima, walimpima mara mbili, maana tulimrudisha Jumatano, akapimwa na kaka mmoja akamwambia huyu jinsi alivyo, akamwambia daktari nurse pale, hebu mpime na HIV pale. Akachukua ile kifaa akapima. Sasa nimetoka na shangaa namuita, anambia wewe damu yako ni salama, ujitunze.
Nani ameyatenda hayo yote?
Ni Yesu Kristo.
Amekuponyea kaka yako. Lakini
Namshukuru.